Katika mradi wa kiwanda cha ushonaji nguo cha vijana ambayo kinafahamika kama Tanga Youth Tailoring Industry ama Tayotai. Kiwanda hiki kiliweza kukaguliwa mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 na kiongozi wa mbio za Mwenge ambaye alikuwa anafahamika kama ndugu mzee Mkongea Ali, ambaye aweza kufika katika eneo hili kuweza kukagua. Kiwanda hiki kimekuwa kikifanya mengi na serikali pia jiji la Tanga, ama wamekuwa pia wakijivunia eneo hili kwa kazi ambayo wamekuwa wakifanya. Na nikasema ni wadada au ni wasichana ambao wameweza kuamua kuweza kufanya vitu vingi, na sasa hivi wameweza kujitolea kuweza kushona barakoa ambazo zinapatikana katika eneo hili, na wamekuwa ni pia ni njia rahisi pia kuweza kuwafikia wanatanga na watu wa Tanga ikiwa ni bei rahisi. Tunaweza basi kufahamu mengi kutokea katika eneo hili kupitia Thinkers TV. Tunaweza kupiga nao story kuweza kufahamu mambo tofauti tofauti, washonaji pamoja na kiongozi wao ambaye anapatikana katika eneo hili. Mimi ni Chris Kiondo, lakini behind the camera yupo Shabana ambaye anasababisha swala hili kwenda vizuri zaidi.
Siri ya kujivunia hiki kikundi ni kwanza ni kiwanda. Hiki ni kiwanda cha ushonaji ambacho halmashauri ya jiji la Tanga imefuata agizo la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya kwamba ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo kupitia kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, halmashauri ya jiji la Tanga imeona itupatie mkopo wa shilingi milioni 100 kwa kupitia mapato ya ndani, kwamba hii pesa imetokana na halmashauri ya jiji la Tanga, imeweza kuwawezesha vijana wenye umri kati ya chini ya miaka 15 mpaka 35, ndio tuko humu ndani na ndio wamiliki wa hii mitambo humu ndani.
Ona, kwa kipindi cha hivi karibuni nimeanza kushona hizi barakoa. Vipi, kitu gani ambacho kiliwavutia kuweza kuanza kuzishona hizi?
Tumevutiwa na kushona hizi barakoa kwa sababu maono ya serikali hasa Mheshimiwa Magufuli kwamba barakoa hataki ziwe za nje, anataka ziwe za ndani. Kwanza tulivyoona tu kwamba kuna uhitaji wa kuvaa barakoa, tukajiongeza Tayotai, tukaanza kushona hizi barakoa. Baadaye mheshimiwa ndio anatangaza kwamba hataki zile za nje, tuvae za kushona sisi wenyewe. Kwa hiyo tukaona tujiongeze, na ndio kama unavyoona wengi ukikutana na njiani huko wamevaa barakoa za Tayotai. Changamoto katika soko ni kwamba sasa hivi watengenezaji ni wengi na kila mtu anabuni kwa staili yake, lakini mimi niwahakikishie Watanzania au na Tanga kwa ujumla, barakoa inayotoka Tayotai kwanza ni nzuri na ni ya viwango. Nikisema ni ya viwango, hatutengenezi tu mradi tumetengeneza, inatengenezwa na mafundi ambao tuna uhakika nao na wanafuata zile kanuni kwamba ni lazima unawe ukiingia humu ndani, lazima uwe na sanitizer wakati unatengeneza, yani ili mradi tusije tukatoa nje kitu ambacho sicho. Alafu baada ya kuzitengeneza pia kuna dawa tunapuliza kwa ajili ya kuua nini vijidudu. Kwa hiyo unavyochukua barakoa ya Tayotai tunakuhakikishia kwamba ni nzuri. Kwa hiyo kuna changamoto kwa sababu wengi wanatengeneza, na tunashukuru kwamba nyinyi mmekuja, wengi watatuona, na kwa sababu tunawaaminisha kwamba ni nzuri, waje wazichukue, zimeshonewa ndani, sio nje, ni ndani, unamaanisha ndani. Huu ugonjwa ni hatari, na hata hivi vitu ambavyo tunatakiwa kuvivaa vinatakiwa viwe vimetengenezwa katika hali ya usalama kidogo. Kwa sababu tumejitenga, tuko humu ndani, amini kwamba tunatengeneza kitu ambacho ni kizuri.
Kwa jina naitwa Mwajuma Almasi, natokea katika kiwanda cha Tanga Youth Tailoring Industry, kwa kifupi Tayotai.
Wewe shughuli yako kubwa sana sana ni nini hapa?
Shughuli yangu kubwa hapa ni kushona. Tunashona nguo za aina zote, tuna darizi, mashuka, tuna mashine za kisasa, ni mashine za kugongesha vifungo, tuna mashine za kutobolea matanzi, tuna mashine za overlock kama unavyoona.
Kwa upande wa hizi barakoa vipi ya sana sana hapo unadili na kwenye uandaaji? Wewe na kuchukua muda gani kuandaa barakoa moja hivi?
Yaani labda nikwambie kwa siku tunaweza kuandaa kwa kila mtu barakoa 100. Yaani tuna uwezo huo kila mmoja akashona barakoa 100 kwa siku.
Barakoa hiyo mpaka ikitoka iko viwango vyake vinakuwaje?
Viwango vyake ni vya juu sana, sio sana barakoa za mitaani, maana wengine wanachukua mifuko tu ya kawaida mtu anashona, hata kama ukiwa umepiga chafya lazima vidudu vitoke, lakini barakoa zetu ni nzito.
Na matumizi yake barakoa zipoje?
Barakoa hii unaweza kutumia kwa masaa 14, ukimaliza hapo unaweza kufua ukaanika, kikikauka unachukua kama una kanga au ni kitambaa kizito ukakinyosha pasi.
Mimi nawaambia dada wenzangu waliokaa nyumbani, kama hawezi kushona aende tu kwa fundi, mafundi wapo mtaani, akajifunze kuwa ni kushona.
Havina hata muda, yani hauchukui muda kupaka kujua, inaweza kuwa miezi 3, 4. Kwa hiyo aende tu kwa fundi akajifundishe kushona, akiweza tumkaribishe kiwandani, tunampokea. Kwa hiyo asikae tu nyumbani.
Kitu gani ambacho unajivunia tangu umeingia Tayotai?
Yaani kitu ambacho ninajivunia mimi, nikipita huko njiani najiona fundi, fundi maarufu, fundi ambaye nina jina.
Yani najisikia faraja kuona kitu ambacho nakishona wenzangu wanakivaa.
Vipi kuona wale wengine ambao wanasema kwamba barakoa bwana kutoka Tanzania ambazo wanashona mafundi wetu hazina viwango, unawaambiaje?
Mimi naambia barakoa ambazo tunashona kutoka hapa Community Center ni barakoa ambazo zina viwango, na mtu unapovaa pia inakinga, haitoi hewa, yani haitoi vitu, yani haitoi hewa niseme.